Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtandao wa vyuo vya Qur'ani Zanzibar MVUQUZA, ukiwa upo na walimu kutoka shehia mbalimbali za wilaya ya Kaskazini B, na kwa wakati wa sasa ni fursa ya walimu hawa kutoka shehia mbalimbali za wilaya hii ya Kaskazini B wakitoa michango yao na maswali wakiuliza juu ya kile ambacho wamekisikiliza kutoka katika mtandao huo.
Bila shaka itakuwa kaskazini ni sote. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachache Mwenyezi Mungu awateua waweze kuasisi chombo hichi. Nafikiri sisi tulioko hapa tukipokea chombo hichi kwa mikono miwili tusikitupe chini, kwa sababu kwa masikitiko makubwa utasikia ukisikiliza redio utasikia kuna chama cha mabarzuli, kuna chama cha wasagaji, kuna chama cha upuuzi huu na huu ambao unatusababisha hata kukosa mvua. Kwa hivyo sisi walimu wa chuoni kama tunaona kumbe hakuna umuhimu wa kuweka chombo maalum, basi tutakuwa tumepitwa na hata zile sunna za Mtume tutakuwa tumepitwa, kwa sababu mpaka amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema hata sunna ya jamii. Sasa kama sisi tutaona hichi chombo hakina maana kwetu sisi hivi, basi tutakuwa sijui tukoje, tutakuwa ni watu wa nyuma kabisa. Kwa hivyo nashukuru kwamba tumepata chombo hichi ambacho kitachoweza kupazisha sauti yetu tuseme kwa sababu katika haya tuliyojadili masuala ya utoro, labda masuala ya tuition hayo, mimi nimeshazungumza na kiongozi mmoja yumo ndani ya taasisi tuseme katika Wizara ya Elimu kuhusiana na kuomba hizi tuition hazina maana gani, lakini kwa sababu yeye yuko anatia saini kila mwisho wa mwezi, hakutetea taasisi, hakutetea walimu, akaona kwamba hazina maana, bali alitupa rai kwamba fanyeni hivi, maana itakuwa hivi. Nikamwangalia nikaona huyu angekuwa hayuko kwenye mshahara huyu angetutetea, lakini sasa sisi tulioko hapa nafikiri kama tutapaza sauti yetu sote kwa pamoja, inawezekana haya masuala yakapungua yakaondoka kabisa. Nafikiri tuwe kwa mtu kubali mmoja.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katupatia kulia. Mimi nataka tusinyangushe muda, niongeze kidogo kwamba kule tunakokwenda soma, sisi tayari mimi shahidi na wenzangu mashahidi walio hapa wamesoma miezi 4, lakini hakuna gharama nini, hakuna gharama yoyote ya kulipia mwalimu wala kulipia ile sehemu. Gharama iliyoko ni ya vitabu na mahafali tu, ndio gharama iliyoko. Walimu hawalipii wale walipwa na serikali, wale walitolewa uhanga kusomesha, lakini gharama iliyokuwepo ni ya vitabu na ya mahafali.
Ni mwalimu wa madrasa Mubarak Kiwengwa. Mimi kwanza hapana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha mpaka muda huu kufika hapa na tukiwa tuko katika hali ya amani na utulivu. Jambo la kwanza ambalo nitaliuliza, kwanza kutaka kuijua jumuiya hii makao makuu yake yako pahala gani? Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka kulijua, na kipindi gani itakuwa ilianzishwa mpaka kusimama kwake. Na pia ushauri wangu baada ya swali hilo, ushauri wangu ambao nataka kuzungumza na uongozi wa jumuiya kuhusiana na haya ambayo tumeyaona au tumeona pengine kuhusiana na huu mmomonyoko wa wanafunzi kutokuja madrasa, hususan hizi siku za Jumamosi na Jumapili ambazo walimu tunazitegemea pengine aidha kwa kazi zetu sisi binafsi, pengine kwenda kusaidiwa kama ni mwalimu madrasa kwenda Kombeni au kuwepo pale madrasa kwa ajili ya masomo. Je, jumuiya mmeifikishaje taarifa hii kwa serikali? Na kama haijafika, mtatumia taratibu gani ili ifike hii taarifa? Sababu sisi hapa kidogo tulijaribu kupitisha munakasha kidogo, angalau vipi tunaweza tukafanya na chanzo ni nani.
Lakini tukajaribu kudadisi hivi, tukasema chanzo cha yote ni sisi wenyewe wazazi, sio serikali, ni sisi wenyewe wazazi, kwa sababu bado hatupo kitu kimoja. Na ingalikuwa tupo kitu kimoja, basi nafikiria hii ya tuition za Jumamosi na Jumapili isingekuwepo, lakini tamaa ya kidunia ndio tumeweka mbele kuliko afya.
Jumuiya makao makuu au ofisi iko wapi? Kwa sasa tupo eneo la Mtopepo pale Mtopepo, skuli ya Mtopepo iko upande huu wa wilaya ya Magharibi A, lakini sisi kwa sasa tuko upande huu wa pili wa barabara, kwa sababu baina ya skuli ya Mtopepo na upande huu wa barabara kuna msikiti unaitwa Masjidi Munawara. Kwa upande huu unakuwa ni Chumbuni, wilaya ya Mjini. Upande huu kuna skuli ya Mtopepo, wilaya ya Magharibi A. Kwa tuko upande huu wa msikiti huu, kituo cha daladala, kituo cha polisi, pana msikiti hapa ghorofa.
Kituo.
Ndio.
Ofisi yetu iko juu kule kwenye msikiti juu,
Ndani ya msikiti.
na ndani ya ule msikiti ukipanda juu, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili kuna ukumbi na ofisi mbili. Kwa ofisi ya kwanza ndo mkono kushoto ndo ilipo ofisi yetu. Kwa hilo ndio eneo la ofisi yetu, na ndio hapo tunakutana kama ndio makao jumuiya. Jumuiya hii tumeanzisha tangu 2012 hapo mwanzo tumeanzisha harakati, lakini baadaye nafikiri tukatakiwa kwamba tutafute usajili mwingine upya kwa mujibu wa taratibu ya mabadiliko ya sheria. Kwa hiyo tumepata tena usajili mwaka huu uliopita tena upya ambao tumepata usajili kwa sasa hivi na 2021.
2021. 2021.
Tunaendelea tena na kazi zetu hizi baada ya kupata usajili wa sheria, lakini hatutafanya kazi kihalali isipokuwa vyuo vyetu vijiunganishe kuwa ni wanachama wetu. Kwa sasa tunatafuta huu uongozi, halafu uongozi tutasimamia kusajili sasa wanachama, na huu uongozi ndio utakuwa una majukumu na dhamana ya kuiendesha hii jumuiya ngazi ya wilaya. Kwa ngazi ya wilaya sasa tutapeana taarifa na sisi kule katika kuenda katika maeneo yetu kukutana na wazee, kuwaambia umuhimu wa kuendelea kuwasomesha watoto wetu, madhara ya kuwakalisha watoto wetu vyuoni, madhara ya matuition ya kiholela na kadhalika, kuachia kimaadili na mambo mengineyo. Tukifanya juhudi hizo na mambo mengine ambayo tutaweza kukutana sisi kupeana semina na kupeana mawazo, ina maana yatasaidia hayo yote kurejesha ile haiba ya nchi yetu kimaadili na tukabakia salama.
Jina kidogo basi.
Haji bin Ali Makame, mwalimu wa chuoni Mkakaleni Manikongo, imamu wa msikiti. Nashukuru sana kwa kutokeza jambo hili, kwa sababu mimi nimesomesha tangu 66 mpaka leo. Yote yaliyozungumzwa hapa unatizameni, kwangu mimi hakuna ugeni hata moja. Nilikuwa na watoto 200, sasa hivi ukija sijui kama 50 wanafika. Kuna watoto wanapelekwa tuition sijui nini sijui nini, kusoma skuli hata chumba kimoja, ni mtu na leo na miaka 81 hapa naondoka, msinichague lolote, lakini niko pamoja na nyinyi, lakini msinichague lolote kwa sababu kila anaoniona na miaka 60 mimi namzaa huyo yeyote anasema mimi na miaka 60 na kuzaa mimi hapa naye mtoto mwana miaka 60 ana huyu mjukuu wake hajaolewa, kavikwa na vitukuu huyo mtoto. Kwa hiyo msimchague lolote.